Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kushona iro and buba. Iro and buba ni aina ya vazi ambalo linavaliwa sana na wanawake wa Kinigeria, ambapo iro ni aina ya sketi ambayo inakuwa ni ya kufunga na buba ni blouse ambayo inakuwa ni panapana kama hii ambayo iko inaonekana hapa. Kwa wale ambao mngependa kujifunza masomo ya online, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inapita kwenye skrini yako ili uweze kupata maelekezo jinsi ya kujiunga na masomo haya, ambapo kozi zinazotolewa ni masomo ya awali kwa wanaoanza ufundi na masomo ya kujiendeleza kwa wale ambao wanataka kujiendeleza aina mbalimbali za mitindo ya fashion. Basi tuanze pamoja. Okay, wapendwa, tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona nguo ambayo iko ina trendi sasa kwa Tanzania, lakini ni mshono ambao ulikuwepo siku nyingi na ni vazi la wanawake wa Kinigeria. Mshono wenyewe unaitwa Iro and Buba. Naona. Iro ni sketi ambayo ni ya kufunga, inafungwa tu kwa nyuma, na buba ni blouse ambayo inakuwa ni pana pana. Kwa hiyo tukianza na buba hapa, nitachora kidogo ili mpate na mwanga jinsi. Kwa mfano hichi ndio kitambaa chetu kimekunjwa namna hii, naona huku kitakuwa kimekunjwa kwa mara mbili, yani kiko dabo, na hata huku juu kitakuwa kiko dabo. Kwa hiyo shingo yetu itakuwa hapa, unaona mkono wetu labda utakuwa maeneo haya, halafu itashuka namna hii. Kwa hiyo hii ndio blouse ambayo tutakavyokwenda kuikata hapa ni rough tu, lakini pia sketi yenyewe linakuwa tu ni kitambaa ambacho kinakuwa kipo kwenye mraba, sio mraba, ni kwenye umbo ili sio mraba, ni mstatili, inakuwa kwenye umbo la mstatili kwa sababu inakuwa ni pana, lakini kwa urefu unaweka urefu ambao uko unataka wewe. Sketi inakuwa hivi tu, yani kipatacho ni unapinda tu huku, kinachobaki ni kufunga, lakini unaweza ukaamua ukaongeza huku mikanda, ukaongeza mikanda kama kitambaa chako ni kidogo. Kwa hiyo nadhani kwa picha hii mmepata picha nini ambacho tunakwenda kukifanya. Vipimo vyetu, vipimo ambavyo tunakwenda kutumia, bega itakuwa ni 15, mkono wetu ni 16, kifua ni 32, alafu hips ni 38. Urefu wa sketi yetu ni 43 kwa sababu inatakiwa iwe ndefu sana kwa hapa, lakini unaweza ukaamua ukaweka fupi. Vitambaa vyetu, hiki kiko mita 2, ni aina ya kacha, yani kinakuwa ni kilaini kilaini kama mnavyokiona. Alafu hii hapa ni babi na yenyewe pia iko mita 2. Kwa unaweza ukaamua hii ka blouse, hii ka sketi, hii ka sketi, hii ka blouse. Tutakwenda kuanza kukata kwanza buba ambayo ni blouse ya juu. Kama nilivyowaambia, tunapokwenda kukunja hiki kiko mita 2, tutakunja namna hii hivi kama nilivyokunja hapa. Baada ya kukunja hivyo, tutakunja tena hivi, sijui mnaelewa. Lakini ili usiharibu kitambaa, unatakiwa upime, uangalie vipimo vyako vitatoshea hapa ama vitazidi. Bega yetu ni 15 kwa ni 7.5, alafu ukiongeza 16 kwa mbele ya mkono. Kwa hiyo bado hapa hakitoshei, tutakwenda kuongeza tena. 16 ukijumlisha 7.5 ni 23. Kwa hiyo mapana kwa hapa tunatakiwa tuwe na 23, kama hivi tuko tuna 24, kwa hiyo sio mbaya. Kwa hiyo kama ambavyo nimekunja hivi, mnaweza kuona huku hapajaachana na huku pia hapajaachana. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuanza kupima shingo yetu. Tutaanza kwa kupima shingo. Tutaweka shingo yenye upana wa 3.5, itategemea na wewe upana ambao uko unautaka. Kisha tutashusha tatu. Hii tatu tutakuja tuongeze kwa kipande cha mbele. Baada ya hapo tutapima bega yetu. Bega yetu ni 7.5, 7.5 iko hapa. Kisha tutaongeza urefu wa mkono ambao ni 16, 16 iko maeneo haya.
Sijaongeza nchi ya kushonea kwa sababu tayari mkono wangu mimi ni mrefu sana, kwa hiyo sina haja ya kuongeza nchi ya kushonea. Baada ya hapo, upana wa mkono kwa kawaida upana wangu hapo ulitakiwa uwe 5, lakini kwa sababu nataka iwe nguo ambayo iko inamwaga nitaweka 11 hapa. Naona ni 11 ndio sehemu ya mkono, lakini nitapima tena kuja sehemu ya kifua. Kuja sehemu ya kifua ni kwenye 10. Kwanza kuja sehemu ya kwapa ni kwenye 7, lakini hii nguo yetu kwa sababu ni loose, yani haitakiwi kubana, tutaongeza sehemu ya kwapa. Kwapa yetu itakuwa ni pana kidogo, tutaiweka kwenye 8.5. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kwapa, tutanyosha hivi. Kwenye huu mstari tutakwenda kupima kifua chetu. Kifua chetu ni 8. 8, 8, 8 iko hapa kwa sababu ni 32, lakini kumbuka hii nguo ni pana pana, kwa hiyo tutakwenda kuongeza kama inchi 2 na kisha tutashonia nusu inchi tu. Kwa hiyo tutaongeza inchi 2, badala ya 8 imekuwa 10.5. Baada ya hapo tutapima urefu wa nguo yetu. Urefu wetu ni 25, inafika mpaka hips ya kati, lakini pia tutaongeza na inchi 2 za kushonea hapa kwenye 27. Namna hiyo. Upana ambao tumeupata huku ambao ni 10.5, tutakwenda kuweka hapa 10.5. Hii hata ni kwa sababu tayari huu uko unafiti hips. Kwa mfano labda hips yetu ingekuwa ni 12, basi hapa tungeweka 12 ili isije kubana, lakini hii 10.5 inatoshea kwa sababu hips yetu tayari ni 9.5 ambayo mara 4 ni sawa sawa na 38. Baada ya hapo tutaunganisha hizi point, utakuwa ni mstari ambao umenyooka namna hiyo. Na kutoka kwenye huu mstari tutakwenda kunyoosha kuja sehemu ya kwapa, kutoka hiyo sehemu kuja hapa namna hiyo kama ambavyo nimefanya. Basi tutakwenda kukata. Na kuona kitambaa chetu kimebaki kwenye mita 2, kiko namna hii. Kwa hiyo wewe huko utakadiria ni kiasi gani cha kitambaa utatumia kutegemea na vipimo vyako ambavyo utakuwa navyo huko. Na hii ndio buba yetu kama ambavyo inaonekana hapa. Baada ya kukatwa, iko inaonekana namna hii. Tayari iko inaonyesha blouse kabisa. Kifuatacho tutakwenda kushona kama ifuatavyo. Utashonea kwa ndani, utakwenda kushona kuanzia huku, utashona kwa nusu inchi, utashuka mpaka chini, utafata na upande wa pili, utakwenda kuanzia kushona hapa, kushona hapa mpaka chini. Halafu baada ya hapo utapinda huku chini. Ukishapinda utarudi kwa huku mbele, pia utakwenda kuweka ufito, weka ufito ama utageuzia. Lakini kwa hapa tulisema kipande cha mbele tutakiongezea shingo. Kwa hiyo tutaweka alama hapa katikati ya shingo na hapa katikati ya shingo namna hiyo. Kisha tutachukua upande mmoja ambao tulikuwa tunautaka uwe kipande cha mbele, tutakwenda kuongezea shingo. Badala ya hiyo 3 tutaongeza tena hapa kama inchi 1.25 hivi, utakwenda kukatia hapa. Kwa shingo ambayo itakuwa imeshuka chini kidogo itakuwa ni kipande cha mbele. Pia tutafanya hatua kama ambazo nimekwisha kuwaelezea, kisha nitawaletea muone matokeo baada ya hapo. Baada ya kukata blouse yetu, tutafuata kwenye sketi yetu ambayo ni iro, na tumesema iro ni aina ya sketi ambayo unakuwa unaifunga, ni kitambaa tu ambacho kinakuwa kiko kama mstatili. Kitambaa chetu hiki kiko mita 2, kiko mita 2 tu. Kwa hiyo itategemea na vipimo vya mteja. Kama ni mtu mnene, basi ni vyema kutumia mita 2.5. Basi hii sketi yetu iko ina marefu ya, kwa sababu kitambaa mara nyingi kinakuwa kina marefu ya inchi 60, kwa hiyo na hii obvious itakuwa na marefu ya inchi 60. Unaweza ukaamua kuiacha hivi hivi kwa sababu utaikunja, itajikunja, kwa hiyo itakuwa inapungua urefu. Ama unaweza ukaamua kuipunguza kidogo, kama mimi hapa nitakwenda kupunguza kidogo kwa chini, kidogo sana.
Iko ina marefu ya 60, kwa hiyo mimi nitakwenda kupunguza kama inchi 3 tu, kwa sababu bado nitakwenda kupinda juu na bado nitapinda kwa chini, kwa hiyo lazima itapungua. Haya marefu ya kitambaa ya inchi 60 anavaa mtu yoyote, awe mrefu awe mfupi, ila tu kama ni mfupi sana kitakachofanyika ni kupunguza tu. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, kifuatacho tutakwenda kupinda. Tutapinda kwa huku juu, tutapinda, tutapinda kwa pembeni, tutapinda, tutapinda kwa chini, tutapinda na tutapinda kwa pembeni, tutapinda. Yani kitambaa chetu kiko hivi. Kwa tutakwenda kupinda huku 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 huku. Kisha tukimaliza kupinda nguo yetu itakuwa imekamilika. Okay, wapendwa, tumeshona kama hivi iro yetu tumepinda kama mnavyoona pindo lilivyo. Tumezungusha kote, tumepinda kote kote kote, na hii ndio sketi yetu. Tutakwenda kuivaa kutoka pembeni, lakini pia blouse yetu kama mnavyoona nimeunga kuanzia huku pembeni mkononi, mnaweza kuona nimeshonea nusu nchi, nusu nchi mpaka mwisho, halafu huku chini nimepapinda namna hii. Kwa hiyo ukigeuza itakuwa hivi, itakuwa namna hii. Kifuatacho pia huku chini utakwenda kupapinda sehemu ya mkono, halafu utaweka geuzio lako ama utaweka ufito sehemu ya shingo. Blouse itakuwa imekamilika. Pia tutakwenda kujaribishia.
Na huu ndo mwisho wa somo letu, natumaini umeenjoy. Basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili tuendelee kuwa pamoja, na kama kuna swali lolote, basi usisite kucomment hapo chini, swali lako nitalipitia na nitalifanyia kazi.